Mheshimiwa Spika, uchambuzi kuhusu usalama wa raia na mali zao ulionyesha kuwa makosa makubwa yaliyoripotiwa katika vituo vya polisi nchini yalipungua kwa asilimia 0.8. Takwimu zilionyesha kuwa katika kipindi cha Januari hadi Novemba 2023 makosa 49,153 ikilinganishwa na makosa 49,552 yaliyoripotiwa mwezi Novemba 2022. Mheshimiwa Spika, uchambuzi pia ulibaini kuwa kipindi tajwa makosa dhidi ya binadamu yaliyoripotiwa yalikuwa ni 12,790 ikilinganishwa na makosa 10,130 yaliyoripotiwa katika kipindi kama hiki mwaka 2022. Hili ni ongezeko la makosa 2,660 sawa na asilimia 26. Aidha, makosa dhidi ya jamii yaliyoripotiwa ni makosa 14,814 ikilinganishwa na makosa 19,512 yaliyoripotiwa katika kipindi kama hiki kwa mwaka 2022. Hali hii ni upungufu wa makosa 4,694 sawa na asilimia 24. Mheshimiwa Spika, uchambuzi zaidi ulibainisha jumla ya makosa 20,748 ya kuwania mali yaliyoripotiwa katika vituo vya polisi katika kipindi cha Januari hadi Novemba 2023 ikilinganishwa na makosa 19,161 mwaka 2022. Takwimu hizi ni ongezeko la makosa 1,587 sawa na asilimia 8.5. Aidha, jumla ya makosa 797 ya uhalifu wa kifedha yaliripotiwa ikilinganishwa na makosa 749 yaliyoripotiwa mwaka 2022. Takwimu hizi ni ongezeko la makosa 48 sawa na asilimia 6.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini inaonyesha kuwa makosa dhidi ya binadamu ikiwemo ukatili kwa wanawake na watoto yamekuwa yakiongezeka kila siku. Mathalan, taarifa ya Jeshi la Polisi inaonyesha makosa haya yameongezeka kwa asilimia 26. Aidha, tathmini zaidi imebainisha kuwepo kwa malalamiko ya wananchi wanaofanya shughuli za uvuvi katika ziwa Victoria, Nyasa na Tanganyika kwamba wamekuwa wakiporwa mali na rasilimali zao wanapotekeleza shughuli zao za uvuvi. Nafurahi kutoa taarifa kuwa kazi nzuri iliyofanywa na inayoendelea kufanywa na jeshi letu la polisi imewezesha kudhibiti uhalifu katika jamii ikiwemo uhalifu wa silaha.
Nukta TV,